Kajiado Magharibi sasa wanamtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma kusaidia uchunguzi dhidi ya tume ya ardhi na wanasiasa waliogawa ardhi ya umma ya ekari 2800 kwa njia isiyo halali. Wengi waliofaidika na ugavi huo wakiwa wanasiasa wenyewe.
A clique of 10 people, let me say 10 people, 11 people, have taken an advantage that this community have been hit hard by the drought and nobody is around. They have colluded with a number of civil servants, particularly in the ministry, in the Department of National Land Commission and the Oversight Department of Police, that is IPOA. They have allocated land to dead people. They have allocated to their children. They have allocated to their companies. They have allocated to their supermarkets. This land, as we stand here, and we thank the county government for leaking this information. We thank them for leaking this information. Can you imagine some graves have been awarded land?
Land is about 2,700 acres, and it was a holding ground. But the parcel was given to the community by the former president Daniel Arap Moi in 1999, although the title was issued in 2012. And the title deed is with Mzee Parantai. So the mother title is in his hands. And that tells you that what has been happening is a real scam. You can never, never produce subsequent titles when the mother title is still intact.
Tangu zamani tumekuwa tukitaka ama wenye nchi wenye Keekonyokie Community Trust walipopata shamba waliamua hiyo shamba wagawiwe, na sisi tulisimama tukasema hiyo ni sawa. Mimi nikisema sisi ni mtu kama mimi Parantai, Moses Parantai, na tulienda miaka mingi tukiwa na shida na furugu na nini, tukiwa na parties, yani magawanyiko katikati yetu.
Na tukielekea kule magharibi mwa Kenya.